Leo wanafunzi wamefika hapa na taasisi yetu leo tumefika hapa kama viongozi. Idadi yote inayoona hapa ya wanafunzi ni kwa sababu hawaelewi nini hatima yao, na kama mnavyofahamu kwamba bodi ya mikopo walitenga, serikali ilitenga na bodi walitenga shilingi bilioni 108.8. Sasa wanafunzi ambao bodi ya mikopo ilisema itawapa mkopo ni wanafunzi 30,000 wa mwaka wa kwanza, na walioomba wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliomba wanafunzi 61,000. Ina maana ndani ya wanafunzi 31,000 hawa wameonekana kwamba hawajapata mkopo, na ndio hawa unaona hapa. Sasa hawa wanajiuliza maswali kwamba wenyewe wengi wana vigezo, wengi wengine hawana baba, hawana mama. Hii form nimeishika leo ni ya mwanafunzi ambaye hana baba, hana mama. Mwingine kasoma serikali zote serikalini. Mwingine amedahiliwa chuo MD, yani medicine, lakini hajapata. Kwa wangu unaoona hapa wanalia leo ni kwamba wanataka kujua kauli kutoka bodi ya mikopo, wanataka kujua kauli kutoka wizarani, wanataka kujua kauli kutoka serikalini, kwa sababu wengi wamekuja kutoka mikoani. Wamekuja chuo. Chuo ili ufanyiwe usajili lazima uwe tayari umelipa ada, na deadline ya vyuo kadhaa kuna usajili inaenda kufika mwisho. Kwa hiyo hapa tunaona TCU hawana ushirikiano na bodi ya mikopo bila kujua. Wanafunzi wengine hawajafanya usajili mpaka leo, hawajui bodi itawapa fedha hizi lini, hawajui ni kwa nini wamekosa, hawajui. Bodi hawajawaambia kwa nini wamekosa. Mwanafunzi anajiangalia, mimi nina kigezo, sina baba, sina mama, ni yatima. Mimi nimesoma shule za kata zote, kwa nini nikose mkopo? Na sikukosea kujaza taarifa zangu. Ukija bodi wanakuambia huyu mwanafunzi mara alikosea taarifa zake. Si kweli. Hawa wanafunzi unaoona wengi hawajakosea taarifa zao, wengi wana sifa hizo, hawajapata mkopo. Sasa nini mapendekezo yetu na mapendekezo ya wanafunzi? Mapendekezo ya wanafunzi, wanaiomba bodi, wanaiomba serikali, wanamuomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisema hataki kusikia mwanafunzi akilialia mkopo. Leo kilio hichi hapa. Wanalia, wanataka mkopo. Mheshimiwa Rais aliona hili. Hawa wanafunzi wanalia. Kilio hiki hakiwezi kuisha kwa sababu ni kilio ambacho wanalilia kufikisha na kutimiza ndoto zao. Usipopata mkopo huwezi kusoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri ya kusomesha wanafunzi sekondari bure, wanakuja form 5 na form 6, wanaenda chuo hawaendi na wana sifa kujiunga kwa sababu hawana mkopo. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaiomba Wizara ya Elimu iliangalia hili. Mheshimiwa Rais aliangalia hili. Kilio hii tunayoona wametulizwa. Walikuwa tayari wameshakuwa na hasira kuuliza hatima yao ni nini. Wameshachanganyikiwa, they are frustrated kujua hatima yao ni kitu gani. Bodi wamesema leo waondoke, kesho wanakuja hapa kujua hatima yao ni nini. Nadhani baada ya Mheshimiwa Rais kuona, wizara kuona, inaweza kuwa tayari ilishatoka jibu mpaka kesho kwamba wanafunzi ambao hawajapata mkopo hatima yao ni nini. Tusikimbilie kusema wengi ambao hawajapata mkopo walikosea taarifa zao. Tusikimbilie kusema wengi hawajapata mkopo hawana sifa. Wana sifa, ndio maana they are here. Wana sifa hawa. Na mimi nina fomu hii hapa. Hawa wana sifa, na ndio maana tunaiambia serikali waonee huruma hawa wanafunzi. Ukisoma sera ya elimu inasema serikali itaondoa vikwazo kwa wanafunzi ili kuweza kufikia malengo yao. Hivi ni vikwazo ambavyo tunaviona. Hawa wanafunzi wanaenda kukatisha ndoto zao hawa mnaoona hapa. Kwa tunaiomba serikali, tunamwomba Mheshimiwa Rais, ni rais bora, ana huruma, awahurumie hawa wanafunzi. Awaone hawa wanafunzi. Ajue, atimize ndoto za hawa wanafunzi. Nchi yetu bado inahitaji wasomi. Ili tuweze kupata wasomi lazima tuweze kuwapa fedha hizi. Mwalimu Nyerere alisema katika education, in education we don't have retrenchment, we have investment. Hatuna ubana matumizi wa fedha katika elimu, tuna uwekezaji katika elimu. Hawa inabidi tuwawekeze hawa. Ndio madaktari wa kesho, ndio mawaziri wa kesho, ndio wakuu wa mkoa wa kesho, ndio wakuu wa wilaya wa kesho, ndio madaktari, ndio walimu wa kesho. Kwa hiyo serikali iwaonee huruma wanafunzi.
Kabla ya kufika hapa, hatua gani ambazo mmezichukua labda za mazungumzo nini?
Tayari
Majibu yalikuwa ni yapi?
mimi nimeenda kuongea na Mr. Omega ambaye ni kiongozi anahusika bodi ya mikopo. Jibu alilonipa ni kwamba tayari wameshaona, yani hili ni trailer, wameshaona kwamba ni kitu gani kimekuja kufanyika. Na wenyewe wanasema yeye hawezi kutolea maamuzi, alivyodai kwamba siwezi kutolea maamuzi, mkusanyiko wa wanafunzi uko hapa. Wameambiwa waandike tu majina. Kile maandiko geresha tu hayo majina. Wameambiwa waandike majina. Hayo majina sasa, taarifa leo bodi, kwa sababu wanafunzi wako hapa, yeye na uongozi wa bodi na kushirikiana na viongozi wa serikali watajua namna gani ya kusaidia wanafunzi hawa. Ndio majibu aliyopewa. Hakutoa majibu moja kwa moja kwamba kitu gani kinaenda kufanyika, kwa sababu sema yeye hawezi kutoa maamuzi kwa sababu si yeye peke yake katika uongozi wa bodi. Lazima wakutane baada ya kuona ili timbuli liko hapa, kujua namna gani ya kuweza kuwasaidia hawa wanafunzi. Kwa sisi tunasubiria majibu ya bodi. Tunasubiria majibu iwe kesho, Hiyo siku gani? Tunasubiria majibu. Bodi ya mikopo wameamua nini kwa wanafunzi hawa? Tusikimbilie kuambia wakati rufaa. Hawa wanafunzi wana sifa, tujue hatima yao ni ipi. Tunachokielewa ni kwamba bodi ya mikopo bajeti ni ndogo, so tujue hatima ya kuongezea, kwa sababu huwezi ukatabiri utatoa majina ya fedha ya wanafunzi 30,000 kabla hujajua watakaoomba ni wangapi. Sisi mtandao wa wanafunzi tulisema hili, unaposema utatoa fedha ya wanafunzi 30,000 kabla hujajua wataomba ni wangapi ni vibaya. Sasa angalia, waliomba ni 61,000. 31,000 hatuwezi kusema hawana kwamba hawana wana uwezo, kwamba 31 wana uwezo. Na kwa nini ufanye plan yako, ufanye approximation kwamba wanafunzi 30,000 tu ndio wanatosha bila kujua atakaoomba ni wangapi? Kwa hiyo hapo wangekuja kwamba 100,000 ungetoa 30,000, wangeomba 200,000 ungekota. Kwa hiyo hii ni jibu kwetu kujua bajeti ya bodi ndio imeishia hapa. Sasa sisi tunaomba serikali iongeze fedha kwa hawa ambao hawajui hatima yao, ili tuweze kuwasaidia wafikie malengo.